Ni asubuhi nyingine tena tunapoenda kujifunza somo zuri lenye kichwa kinachosema uwafundishe kwa bidii. Kabla ya kuendelea mbele, tufunge macho tupate kuomba. Yesu Mfalme, tunakualika uwe pamoja nasi, fungua fahamu zetu tukapate kuyaelewa katika jina la Yesu Kristo, amina. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Inatoka katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7. Utotoni mwake Yusufu alikuwa amefundishwa upendo na hofu ya Mungu. Mara kwa mara akiwa kwenye hema baba yake chini ya nyota za Kiaramu, alikuwa amehadithiwa kisa cha njozi ya usiku pale Betheli, juu ya ngazi kutoka mbinguni hadi duniani na malaika waliokuwa wakishuka na kupanda, na yeye ambaye kutokea kwenye kiti cha enzi mbinguni alijifunua kwa Yakobo. Alikuwa ameambiwa juu ya kisa cha pambano kando ya Yakobo wakati ambapo akiziacha dhambi alizozipenda. Yakobo alisimama akiwa mshindi na kupokea cheo cha mtawala pamoja na Mungu. Akiwa kijana mchungaji wa kondoo aliyehudumia mifugo ya baba yake, maisha ya Yusufu yalikuwa sahili na safi, yalikuwa yamerahisisha maendeleo ya uwezo wake kimwili na kiakili. Kwa ushirikiano na Mungu kupitia katika viumbe asili na majifunzo ya ukweli mkuu ambao ulirithishwa kama amana takatifu kutoka kwa babake kwenda kwa mwana. Alikuwa amepata nguvu ya akili na uthabiti wa kanuni. Licha ya kwamba Musa alipochukuliwa kutoka kwenye eneo la makazi ya nyumbani pake pa utotoni alikuwa mdogo kuliko Yusufu au Daniel, bado msaada ule ule uliotengeneza maisha yao ulikuwa umetengeneza maisha yake. Alikuwa amekaa miaka 12 tu pamoja na nduguze Waebrania, lakini katika miaka hiyo msingi wa ukuu uliwekwa. Uliwekwa kwa mkono wa mmoja ambaye hakuwa na umaarufu. Kando ya Mariamu wa Nazareti, hakuna mwanamke mwingine yeyote aliyewahi kuibariki dunia kiasi hicho. Hali akijua ya kwamba baada ya muda mfupi mtoto wake alikuwa atoke kwenye uangalizi wake, alitafuta namna ya kupandikiza moyoni mwake upendo na utii kwa Mungu, na kazi hii ilikamilishwa kwa uaminifu. Katika kuamsha na kupenda majifunzo ya Biblia, inategemea sana namna tunavyotumia saa ya ibada. Saa za ibada ya asubuhi na jioni yapasa ziwe nzuri sana na zenye msaada zaidi katika siku. Na ifahamike kwamba mawazo ya wasiwasi yasiyo mema hayapaswi kuingia, kwamba wazazi na watoto wakusanyike kukutana na Yesu na kukaribisha uwepo wa malaika watakatifu nyumbani. Mungu atubariki na tuwe na asubuhi njema, siku njema, kazi njema, masomo mema. Tukutane tena siku ya kesho kwa ajili ya somo jingine. Tubarikiwe.